Usianzishe biashara ya duka bila kwanza kutambua fursa za kuanzisha hiyo biashara. Kutambua fursa za kuanzisha biashara ya duka kuna changamoto zake. Hivyo, badala ya kuzingojea zijitokeze hizo fursa, inabidi wewe mwenyewe uzitengeneze. Mambo gani inabidi utekeleze ili ufanikiwe kutengeneza fursa za kuanzisha biashara ya duka? Kwenye video hii nitaeleza jinsi ya kutengeneza fursa 8 za kuanzisha biashara ya duka. Sasa hebu tuangalie jinsi ya kutumia vigezo vya kutengeneza fursa za biashara ya duka. Kutengeneza fursa za biashara ya duka kunafanyika kwa hatua 4 zifuatazo. Kwanza, kuchagua biashara ya kuanzisha, ambapo kwa biashara hii ni biashara ya duka. Kigezo namba 2 ni kuchagua eneo la kuanzisha hiyo biashara ya duka. Ni muhimu sana kuchagua eneo sahihi la kuanzisha biashara ya duka kwa sababu maamuzi mengi yatafanyika kutokana na hilo eneo ulilolichagua. Namba 3 ni kutambua changamoto wanazopata wateja katika eneo ambalo umelichagua. Na hizi changamoto ndizo ambazo utajaribu kuzitafutia ufumbuzi na hatimaye kufahamu fursa za kuanzisha biashara kwenye hilo eneo ulilolichagua. Na mwisho namba 4 ni kuzitambua hizo fursa za kufanya biashara kwenye hilo eneo ulilolichagua. Kwa hiyo hivi ndio vigezo vinne vinavyotumika kutengeneza fursa za mahali unapotaka kufanya biashara. Sasa hebu tuangalie fursa zinazotokana na changamoto za wateja. Moja ni kuanzisha biashara eneo ambalo halina maduka. Iwapo eneo linalohusika hakuna maduka ya bidhaa ambazo wateja wanahitaji, hii ni fursa kwako kuanzisha duka. Mbili ni kuanzisha duka eneo ambalo lina upungufu wa maduka. Iwapo eneo linalohusika kuna upungufu wa bidhaa ambazo kuna upungufu wa maduka ambayo yanauza bidhaa wanazohitaji wateja, hii ni fursa kwako kuanzisha duka kuziba upungufu wa hayo maduka yanayouza bidhaa wanazohitaji wateja. Tatu ni kuanzisha biashara ya bidhaa bora za duka kuliko washindani wako. Kwa maana kuwa kuanzisha duka ambalo litakuwa na bidhaa bora kuliko zile wanazouza washindani wako. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la ubora wa bidhaa ambazo wateja wanahitaji, hii ni fursa kwako kuanzisha duka ambalo litakuwa na bidhaa zenye ubora wanaotaka wateja. Nne ni kuanzisha duka ambalo litatoa huduma nzuri kwa wateja. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la ubora wa huduma kwa wateja, hii ni fursa kwako kuanzisha duka ambalo litatoa huduma zinazokidhi matakwa ya wateja. Namba 5 ni kuanzisha duka ambalo litakuwa la kisasa. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la maduka kuuza bidhaa ambazo ziko sokoni, ambazo sio za kizamani. Sasa hii ni fursa kwako kuanzisha duka ambalo litakuwa na bidhaa ambazo ni za kisasa kabisa na wanazohitaji wateja na hivyo kuridhisha wateja wako. Sita ni kuanzisha duka kupitia mitandao ya jamii au kwenye internet. Iwapo kwenye internet kuna maduka ambayo wateja wanayatafuta na hawayapati kutokana na bidhaa wanazohitaji, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la kwenye internet ambalo litakuwa na bidhaa wanazohitaji wateja. Saba ni kuanzisha duka lenye mitindo ya kisasa. Iwapo eneo linalohusika maduka yake yanauza bidhaa ambazo za mitindo iliyopitwa na wakati, hii kwako inakuwa ni fursa kuanzisha duka la bidhaa ambazo za mitindo ya kisasa. Nane ni kuanzisha biashara ya duka lenye bidhaa za bei nafuu. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la bei za bidhaa ambazo ziko juu kuliko uwezo wa wateja, hii ni fursa kwako kuanzisha Biashara ya duka yenye bidhaa zenye bei nafuu kama vile wanavyopenda wateja. Tumefika mwisho wa video yetu na leo ilikuwa inahusu jinsi ya kutambua fursa za kuanzisha biashara ya duka. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.